Tunaendelea kuweka mkakati wa mpango wa namna ambavyo tutaiendesha wizara yetu kwa kuwa na taasisi ambayo itakuwa kama taasisi nyingine kama tunavyoziona. Kwa hiyo tunataka tuwe na kamisheni ya ardhi hapa nchini ambayo itatambua uwepo wa maofisa wote wa Wizara ya Ardhi mpaka kule chini na ambao watawajibika moja kwa moja kwa kamishna wa ardhi, kwa maana ya kamishna mkuu na vyombo vyake vile vilivyoko pembeni, kwa maana ya mthamini, msajili na hizo mamlaka nyingine za kiutendaji, ambapo itatusaidia sasa kufanya kazi kama mnyororo. Nidhamu kwa ujumla ni muhimu sana mkaizingatia wakati wa utumishi. Na wewe nidhamu yako unaweza ukawa mtu yeyote kesho yake, wala haisi, kwa sababu hakuna aliyeandikiwa kuwa kamishna akawa anazaliwa na mama yake anajua mtoto wake atakwenda kuwa kamishna, na wala yeye mwenyewe alipokuwa anasoma shule inawezekana ndiye alikuwa anakimbia kimbia hata nani anapiga viboko sana nyumbani, katulie darasani. Leo ni kamishna, kesho katibu mkuu, kesho kutwa ngazi nyingine ya juu kabisa unaweza ukamkuta ndio waziri wa ardhi. Nidhamu sio sifa sana waziri kuambieni kwamba tumechukua hatua kadhaa kwa watumishi kadhaa kwenye mkoa wa Morogoro, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha wote mnafanikiwa kupanda juu, wote mnafanikiwa kupanda juu, lakini usiwe mtu wa matukio tukio. Morogoro hapa kwa mfano, kuna baadhi ya watumishi wameshushwa mishahara, wengine wameondolewa katika mifumo kwa kufukuzwa kabisa baada ya kuthibitika kwamba wamekiuka utaratibu. Jamani, usiwe sehemu ya kundi hili. Fanyeni kazi iliyotukuka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, dhamira yetu kama mkoa ni kubadili mtazamo kuwa kada ya ardhi ni kada ya kushughulikia migogoro tu. Mara nyingi viongozi na wananchi wanajua sisi kazi yetu ni migogoro, lakini sisi hapa kama unavyoona kuna wataalamu mbalimbali. Kuna wataalamu wa upimaji, kuna wataalamu wa mipango miji, kuna wataalamu wa sheria. Wote lengo letu kubwa ni kuhakikisha ardhi ikiwa ni rasilimali muhimu na adimu, kwa maana scarce resource, nchini inapangwa, inapimwa, inamilikishwa na kuendelezwa katika namna ambayo tutazingatia matumizi endelevu na ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuanzia tarehe 26 Februari hadi tarehe 1 Machi, mkoa wetu wa Morogoro utaendesha kliniki ya ardhi ambayo itafanyika katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Morogoro katika eneo linalofahamika kama Mafiga. Katika kliniki hiyo huduma mbalimbali zitatolewa.